Wakulima wa miwa ya kiwanda cha sukari cha Nzoia wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mwenyekiti wa bodi ya kiwanda hicho Alfred Khang'ati na kaimu mkurugenzi mkuu Hezron Kotut kwa kuongeza malipo ya wakulima kutoka shilingi 4,500 hadi shilingi 5,300 kwa tani.
Tumeanza kulipa. Now we have dealt with the issue of prices. Originally we were paying 4,500 shillings per ton. Now, kuanzia last month, we are paying, it has gone from 4,563 to 4,000, 5,300 because our competitors, that is the price they are offering.
Wakizungumza kwenye kikao na waandishi wa habari baada ya kiwanda hicho kupata kaimu mkurugenzi mkuu Hezron Kotut afisini, wameahidi kuwalipa wakulima kwa wakati ili kutimiza malengo yao, huku akiwahakikishia wakulima kuwa kamwe kiwanda hicho hakitabinafsishwa.
I want to assure all of you that Nzoia is in the right path. Once we get enough cane for crushing, which we plead today to our farmers that now that the chairman has said we have increased the prices to 5,300, to give us cane, because we know when cane comes in, then we'll be able to crush it at optimal levels and also start reducing the pending bills that we have for this company.
The issue which has been disturbing us, the issue of privatization, he has pronounced himself on the issue of privatization. We want you to tell people of Nzoia that, or Bungoma, that Nzoia is not up for sale anymore. That issue has been disturbing us.
Aidha, mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha sukari cha Nzoia Alfred Khang'ati amemshukuru Rais Ruto kwa kufutilia mbali madeni, huku akiwaonya wale wote watakaopatikana na ufisadi kuwa chuma chao kimotoni.
Thanking the president for write-off because we have a lot of debts. Some of the debts don't deserve to be in our books. For example, the debt which Nzoia, money which was borrowed to construct this company, okay, is still in our books. And when we want to borrow money, unaona iko hapo. Deni ya 1977. Wale walininegotiate hiyo deni kwa means of agriculture, for example, people like the late Mwangale, kina nani, wamekufa. And yet when you read the books of Nzoia, that debt is still there. So some of these debts we are talking about writing off, it's a very simple thing, remove them from the books. But of course, I can only do that with the permission of Treasury. As much as we have been here for only 3 months, he wants to see some movement, positive movement kutoka kwangu na wenzangu. No business as usual. We have given a write-up here, but I can tell you, I can inform you, Nzoia is in its current state due to mismanagement. Mismanagement. Then kuna wizi. Hawa mandugu zenu hawa nitafunga wengine. The issue here is that under my watch tutafunga watu.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.